Salamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Jifunze in Advance Online TV. Karibu sana katika kipindi ukipendacho, kipindi cha ujasiriamali. Na leo hii tutakutana na wanakikundi wanaojishughulisha juu ya suala zima la ufugaji wa samaki katika kijiji cha Kisiwani Chake Chake Pemba. Na kuomba uwe nami mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Wana mengi ya kutuambia, naomba twende tukajione. Kakangu, naomba uniambie majina yako na we kwenye hichi kikundi ni kama nani?
Jina naitwa Mbaruk Sefu Mbaruk, ni mwenyekiti wa kikundi cha Hatuyumbi Cooperative Society kilichopo Kisiwani Shehia Tibirinzi.
Je, hichi kikundi kimeanza mwaka gani?
Kikundi kimeanza mwaka 2021. Mafanikio, tulipata masomo kwa hatua ya mwanzo. Baada ya kuchimbua mabwawa tukaanza kutia vifaranga. Tulipata masomo ya awali, tulisomeshwa na taasisi moja na ya Piro. Hawa walifadhiliwa na Wamarekani walikuwa Feed the Future. Tulipata mafunzo na mafunzo hayo ndio yakatuendeleza mpaka tukafikia hatua hii tulionayo sasa hivi. Faida kuu tulioipata ni taaluma, na kwa kupitia waziri wa uchumi wa buluu, toka tuanze hizi process za ufugaji wa samaki, tukaja tukaingia kwenye ufugaji wa kaa. Hapa baada ya kuingia kwenye ufugaji wa kaa ndipo alipokuja waziri, na waziri tulipata mafanikio makubwa kwake yeye, kwa sababu baada ya ziara yake kuja katika ufugaji wa katika shamba la kaa na haya mashamba ya ufugaji wa samaki, alitupa msukumo mkubwa, kwa sababu alituahidi kutupatia fedha za vifaranga.
Yes.
Ingawa niseme kwamba taasisi haikujipanga vyema, kwa sababu pesa ya vifaranga iliyotoka haikidhi kwa kupitia uhaba wa upatikanaji wa vifaranga, lakini tulipata msukumo kiasi fulani.
Je, una ombi gani kwa serikali kufikia mpaka hapa hatua uliofikia hivi sasa kwa ufugaji wako wa vifaranga na mpaka samaki wako washaufikia level ile ulionayo? Je, una ombi gani au pengine una ushauri gani au pengine una kipi cha kuiambia serikali kutokana na mabwawa yako haya ya samaki?
Mimi niseme kwamba serikali tuangalie kwa jicho la huruma sana, kwa sababu sisi tumetoa nguvu zetu, pia tumefanya mpango ambao utapatia baadhi ya vijana ajira, kwa sababu serikali kama serikali haiwezi kuajiri watu wote. Kwa hiyo sisi ambao ni wajasiriamali, serikali itutizame kwa macho ya karibu sana, na katika moja ya utizamaji basi ni kutuingizia fedha. Kama kuna fedha ziko serikalini za kuwawezesha wananchi, basi watuangalie wajasiriamali, hususan wenye ufugaji wa viumbe vya bahari. Ikiwa watatupa fedha kwa njia za mikopo ama njia za kuwezeshwa, basi hili jambo litutizame, kwa sababu kama mradi wetu sisi ni mradi ulio na malengo makubwa, malengo ambayo kama serikali itatuangalia ituwezeshe, basi tunaweza tukaisaidia serikali kuingizia kipato na kutoa ajira nyingi, kwa sababu eneo ni kubwa na mipangilio yetu sie ili eneo ni kufuga samaki na kulijenga katika mazingira ya kiutalii, ili tufike lile lengo la Rais alilolikusudia, uchumi wa buluu na utalii. Kwa hiyo tutaiomba serikali ituone kwa kupitia hilo.
Asante. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Amina Ali Mohamed.
Je, kwenye hiki kikundi wewe ni kama nani?
Kwenye kikundi ni kama mshika fedha.
Unawaambia nini wanawake wenzetu kama walioko majumbani wamekaa ambao hawajishughulishi na lolote?
Nawashauri wanawake wenzangu waje tushirikiane, wasikate tamaa, tushirikiane katika ushirika huu ama mwingine wowote, ili tujiajiri, tujikwamue na maisha.
Unaitwa nani kwa jina?
Kwa jina naitwa Zuena Nasor Abdallah.
Je, unaiambia nini serikali kama nyinyi wanawake ambao mmejikita zaidi kwenye suala kama hili la ufugaji wa samaki?
Mimi naiomba serikali ije ituangalie, itusaidie kwa tushavyofikia na tulivyopambana, ili watupe mwamko wa kuendelea kuifanya hii kazi.
Mpenzi mtazamaji wa Jifunze in Advanced Online TV, ulikuwa nami Zuleha Ali katika kipindi cha ujasiriamali, ambayo leo tulikuwa tunazungumzia juu ya swala zima la ufugaji wa samaki pamoja na kaa katika kijiji cha Kisiwani kilichopo Chake Chake Pemba. Nyuma ya pazia nilikuwa naye kamerameni wangu ambaye ni Abillahi Mbaruk. Abillahi Taufik, bye bye.